Nimepata habari vile walikuwa wananikosea heshima hao wa Kalenjin, wameanza kumtesatesa huyu Kindiki hapo, kumkosea heshima. So we professor, you are our son. I want to tell you because you are our son. Ukipata shida hapo mbele, because utapata. Welcome back home. Si ndio? Huyu mtu mfupi amepangiwa na Kasongo. Saa hii they don't see him like anybody. And I have sent word to him. Nimetuma mtu rafiki yake, nimemwambia be careful.
So guys, mimi sijui kama mmesikia, but kama ni kama pia ako ni Sifuna. Mimi sijui kama mmesikia. Kama kamesema hataki upuzi ya watu kuahidi ahidi vitu na hawafanyi.
Sasa hatutaki mambo ya ujinga. Unaenda unaahidi vitu mingi alafu haujafanya na unakuja kuongea na hao wananchi.
And within 6 months.
Alafu wanakuja kuongelesha wananchi. Kama hey, karibia karibia customer.
Kama unataka kusema wewe ndio Sifuna?
Sofia the first ni Sifuna bwana.
Anybody speaking about two term must know they are undermining the constitution of Kenya. Anybody speaking about two term must know they are undermining the constitution of Kenya.
Tell us the day, Soprano. Wewe tuambie ni siku gani? Sema tu one time, wacha kushinda umezunguka hivyo. Usiteswe huko, usiumizwe huko. Of all the people, the lesser devil we can consider is Kindiki. Kuja tu wewe ukubali Riggy G kwa chini ya Riggy G. Sisi tutaangalia maneno yako. Tutaangalia maneno yako. Wacha kushinda ukizunguka ukisema nini, hapana. Sema tu one time. Tunajua kwa roho yako inapiga tu one time. Tunajua ukikatwa hivyo damu yako itasoma one time. Na tunajua ile maneno ambayo wanakufanyia huko. Tuliambiwa tusiseme, tuliambiwa tunyamaze. Hatutaki kuisema saa hii. Wewe kuja tu, ukikuja side yetu tutaanza kusema hiyo maneno. Usikubali tuanze kuisema venye wanakufanyia huko na unavumilia. Sema tu one time. Wewe kuja. Wewe tuwezi kukuambia na Moses Kuria. We cannot compare you with the likes of kina Ichung'wah. We cannot compare you with the likes of kina Ruku. We cannot compare you with the likes of kina Eric Wamumbi. We cannot. Lakini ukiendelea na hiyo mchezo na wewe sema one time, kuja rudi mapema nyumbani, uanze ile fence ulikuwa umevunja, uanze kujenga jenga huko. Wacha kushinda umejificha. Tunajua wewe Soprano, wewe. Haya.
Nimepatana na video fulani hapa, ni kama Kindiki pia ameanza kuchange mind. Ni kama sasa ameanza kufikiria kama venye ameanza kureact kama litmus paper. Haro. Nimepatana naye ni kama anajaribu kuaddress fundi wake lakini hawezi mwambia indirect. Yaani in short pia ni kama ameanza kuona one time is real. Hebu sikia.
Hatutaki mambo ya ujinga. Unaenda unaahidi vitu mingi alafu haujafanya na unakuja kuongea na hao wananchi. So hiyo mambo ya hiyo deni mimi nalipa leo. Na huyu Anastasia amenisukuma sana pia.
Hata Kindiki mwenyewe mwenye amekalia kiti anajua tu hii ni ukora, kumbe inaendeleanga na uongo. Haro. Kumbe mwenyewe pia anakaanga tu anaona tu hizi ni ukora, ni venye hawezi ongea. Amefinyililiwa ndio asikuwe impeached kama nani? Rigathi. Haro.
Na nasema huu ujumbe, na nirudie tena, huu ujumbe ufikie Ruku Firewood, CS, I don't know CS for what, CS for division, CS for division. Now, for once, Kindiki, nilisikia uliongea sense kidogo. You don't want the issue of division ya Mount Kenya. Now, Ruku, wewe unatumiwa na Kasongo saizi. Budget ya ofisi yako imeslashiwa kwa sababu ile propaganda ambayo Kasongo alikuwa nakupatia na ile kazi ambayo alikuwa amekupatia imegonga mwamba, na it's doing more harm than he expected. So budget ya ofisi yako and I'm hearing that huko hata hufutwi kazi saa hizi, huko unatesa teswa, unateswa hadi wewe mwenyewe unajiondoa. Now Ruku, unataka Mount Kenya East na West zikuwe divided. Unafukuza Wakikuyu Embu. Ruku, ile kitu ambayo tu ilizaliwa ikiwa imepasuka ni makalio yako. Thende nicio cikoragwo cingayaniku. Hatirĩ hĩndĩ ũkagayania kĩrĩma ta thende. Nikuulize kitu ingine Ruku. Your wife Your wife is from Mount Kenya West. Wakati bibi yako amekuzalia, amekufufulia baba yako, akakufufulia mama yako, wakati umelala na huyo bibi yako ambaye ni wa Mount Kenya West, what do you think? Unasikiaga aje? Alafu unaenda mahali unasimama unasema you want to divide Mount Kenya East and Mount Kenya West. How do you feel? And your wife is a Kikuyu from Mount Kenya West. Ruku, your father was a chief and a very bad chief to state. Wewe ukakuja ukabembeleza, umekuwa ukivie Mbeere North, I don't know for how long. Ukakuja ukabembeleza wale Wakikuyu wako huko, Wameru wako huko na kila mtu waache kukujaji na zile tabia ambazo baba yako alikuwa anafanya akiwa chief, kulaghai wa mama, kufanya nini, wakakusikia wakakuchagua. Lakini sasa wewe unataka Wakikuyu wafukuzwe. Nikuulize swali lingine to the third point. Wameru ambao ulifukuza pale Mbeere North, Ruku, ukiwa MP, wakachomewa Probox, wakachomewa kila kitu. Kwani hii Mount Kenya East bado hapo kuna division nyingine? Kwa sababu wale Wameru ambao ulifukuza huko wakaenda kwao Meru ni wa Mount Kenya gani? Sio East yenye unalilia itenganishwe. Ruku, Ruku, you want to drive a narrative that ulipatiwa na William Ruto ya kutenganisha Wakenya. Nikwambie kitu moja. Kuna ile pass card. What, I don't know, sikumbuki venye tulikuwa tunaita. Pass card pass ID, ilikuwa pass ID ambayo wakoloni walikuwa wanatumia, ilikuwa imeandikwa Kikuyu, Embu and Meru. Ruku, wale watu ambao wako Embu, Embu is a metropolitan town. Kuna Wakikuyu, kuna Wajaluo, kuna Wakamba, kuna kila kitu. How do you feel wewe mwenyewe ukisimama unakuja kusema Wakikuyu sijui wafanyiwe nini, watu wameona huko, watu wanafanya biashara huko? Mimi nashangaa, kwani what is power? Hata kama ni power, do you even sit down and try to use your common sense? Eh? Sasa mimi nataka nikuulize kitu ya kwanza, kama hivyo ndo umeamua na hiyo ndo narrative unataka kuuza, fukuza bibi yako, fukuza bibi yako, tujue ni ukweli. What you do not preach water while taking wine. Na maneno yako sisi hatukutambui Ruku, hata huko kwenyu utambulikani saizi, hata ukaachishwa hiyo kazi ya CS ufutwe, of which hata yenye saizi hauna hata powers, huna kila kitu, hata kiti, hata si chief, hata si nini, mzee wa kijiji, haki ya Mungu utaipatiwa na watu. You cannot betray our community. You cannot betray. Na and I'm sending this warning to you. Na ujaribu tena, alafu unakuja hadi Kiambu kusema that bullshit. Ati sijui you want to say, ile kitu unaweza enda uangalie ile kitu unaweza katanisha tu ni matako, hakuna kitu ingine. But we won't stand people like you who are trying to create a division in our community. Hatuwezi kubali. We are trying to bring the mountain ikuwe one block. Wewe na wewe unatumika to preach hatred and whatever. We won't condone, we won't allow that. We won't allow that. And shame on you all of nyinyi wote mwenye ambao mko kwa serikali na ambao mmetoka mlima wa Kenya, ambao mnakaa wakati watu wenyu wanafinyiliwa kibiashara. Ruku, wewe unatumika kufinya Wakikuyu na biashara na kila kitu na makazi zinaenda mahali pengine na mmenyamaza. Tutapatana 2027. Tutapatana 2027. We will get you there. Na ni one time.
Karibia karibia customer.
My God.
Kama umesema babu kwa sababu, simama hapo kwanza, sema babu kwa sababu.
Oh, ah. By the way, kuwakumbusha tu.
Sema. Kwa kumbusha tu.
Nairobi County.
Hebu ambie.
Babu kwa sababu.
Nikaa kama pia kamekubali hivyo. Ni deadly. Adishiwo sha sha sha. One time. Ni mbaya. Hey, must go, utago. Hey, utago.
WilliamRuto. William, today I've decided to explain you why the country rejected you and why you should avoid doing campaigns for a re-election. Because many people, many of your advisors will not tell you this bitter reality. The country, Ruto, rejected you because ulidanganya zaidi, you overlied. Chini ya wiki 3, baada ya miezi 6, baada ya mwaka moja, tutafanya hiki. Nothing. This government of yours is hollow, empty, nothing to offer.
Clueless, no agenda, baseless, no leadership. Wacha nikwambie ukweli kwa nini nasema hivyo. Na uelewe hakuna kitu utapatiwa hapa. You wasted your opportunity. You got kiti cha urais, but you misquandered that opportunity. Sasa hapa unaanza kupanic na kuyumbayumba. Siasa ikakupotelea. How did you miss the 6 million votes Kikuyus? How? How now? You lost Kisii. Nairobi hakuna, because if you missed the Kikuyu vote, then it means you affected Nairobi, you affected Nakuru. Any part of the country where Kikuyus are, you lost. One reason as to why Kenyans wamekureject, you overlied. Secondly, those who helped you form government, uliwasukuma wote nje, ukaingiza watu wa baba na wale watu wengine hatujui wenye walikuwa wapi wakati ulikuwa unatafuta mtu wa kukusaidia. Kitu ya tatu chenye ilifanya Wakenya wakakupuuza kabisa na wataki kusikia, labda watu hawakuambii, mimi nitakwambia hapa. You told mama mboga na yule kijana wa bodaboda wataunda serikali. People had big expectations that they'll be considered, not necessarily to these jobs, but impact yako ya leadership ingewaguza huko chini, huko chini kabisa, bottom, pale bottom, mahali kuna mama mboga, kijana ya bodaboda, yule kijana wa jua kali, yule mkulima, yule mtoto anasoma hana pesa, yule mgonjwa huko chini, mambo ya health. You messed with every system in the country. Three, I mean four, people thought in Ruto's regime money will circulate now that you will consider the bottom group of people. Ukasema the big boys watajipanga. Instead, wewe ulianza kuwatafuta ukawaingiza kwa serikali na mlango ya nyuma. Wananchi wakashindwa, huyu mtu alituambia nini? Na sasa hii mambo anafanya ni opposite. Imagine it is in your regime. The impeachment of a deputy president for the first time since independence imefanyika. And you impeached someone mwenye alikutafutia serikali, who sacrificed hard to make sure you become president, Rigathi Gachagua. Today I'm convinced Riggy G alikutafutia serikali, alikusaidia kura za Mount Kenya. That is the truth. Ol Kalou was a true example, is a good experiment for me to confirm that. Si wewe uko na serikali, si uko na system, ulikuwa na deep state. Ukachapwa kura 35,000 against your candidate, 5,000 votes. And this will be a replica Kenya mzima. Tell me, mbona unasema eti Gachagua kukusaidia and ulishindwa tu kiti moja ya Mount Kenya hapo? Nikiongea hivyo utaanza kusema si nilishinda mbele. With how many votes? 500 votes, actually 400 votes. Na hiyo ilikuwa ni kura ya wizi, hiyo ya mbele. Kila mtu anajua. Wewe unajua reality, hizo kura mlipata hata zikufika 2,000. That's the reality in this politics. Ruto ukatoa kitu inaitwa subsidies. Ukaambia Uhuru haelewi mambo ya governance and leadership. You have proved to be the worst president ever. Sidhani kama Wakenya watamwamini rais mwingine kutoka Rift Valley. Let me assume it is Ruto who had the problem, not even the Kalenjins. We still have good leaders from Kalenjin land. I know. Na Wakenya msichukie Wakale sababu ya William Ruto. Tafadhali, tafadhali. Ruto is an individual. If he has messed the country, we'll deal with him in the ballot. Yes. And Ruchi, next episode coming.